Katika msitu wa kijani uliokuwa na miti mirefu na maua ya kupendeza, aliishi twiga mdogo aliyeitwa Kito. Kito alikuwa na marafiki wengi, wakiwemo Kima, Swala na Tembo. Kila siku walicheza pamoja, wakikimbia msituni, wakiruka juu ya mito midogo na kufurahia uzuri wa asili. Lakini siku moja, Kito alihisi huzuni. Alipokuwa akicheza na marafiki zake, aliangalia chini na kuona jinsi walivyo na shingo fupi na miili midogo ikilinganishwa na shingo yake ndefu. "Mbona mimi peke yangu nina shingo ndefu?" aliuliza kwa sauti ya huzuni. "Ninajisikia tofauti na kila mtu." Kima mdogo aliyekuwa karibu naye alimsikia na kumwambia, "Kito, shingo yako ndefu ni maalum. Ina maana unaweza kuona mbali zaidi kuliko sisi na kutuambia nini kiko mbele." Swala naye aliongeza, "Ndiyo. Na pia unaweza kufikia matawi ya juu yenye majani matamu ambayo hatuwezi kuyafikia." Kito alitabasamu kidogo lakini bado alihisi shaka. Alikimbia kwa Tembo, rafiki yake mkubwa, na kumwambia, "Lakini Tembo, bado najisikia tofauti. Wote mna shingo fupi na sio ndefu kama yangu." Tembo alitabasamu kwa upole na kusema, "Kito, kila mmoja wetu ana kitu cha kipekee. Angalia mimi, nina umbo kubwa na masikio makubwa. Swala ni mwepesi sana na anaweza kukimbia haraka. Kima ana mikono yenye nguvu ya kuruka kutoka tawi moja hadi jingine. Na wewe, una shingo ndefu ambayo inakufanya uweze kuona mbali na kufikia majani ya juu." Kito aliketi chini na kufikiria maneno ya marafiki zake. Alianza kuelewa kwamba shingo yake ndefu ilikuwa ni zawadi maalum aliyokuwa nayo, na kwamba kila mmoja wa marafiki zake alikuwa na sifa tofauti lakini zote zilikuwa na thamani. Kuanzia siku hiyo, Kito alikubali shingo yake ndefu na kuona uzuri wake. Alijua kwamba hakuwa tofauti kwa njia mbaya bali alikuwa na uzuri wake wa kipekee. Kila mara alipokuwa msituni na marafiki zake, alijivunia shingo yake na kuwasaidia marafiki wake kuona mbali na kufikia majani ya juu. Kwa hivyo, msituni uliendelea kuwa na furaha, na Kito alijifunza thamani ya kujikubali na kuona uzuri wa tofauti za kila mmoja. Marafiki zake walimpenda Kito kwa jinsi alivyo, na walicheka pamoja wakifurahia sifa za kipekee za kila mmoja.